Wameitika wito mkubwa huu. Huu ni wito wa serikali. Watu bado wanataka kuisikiliza serikali. Ndio maana kuna mambo mawili matatu yakishawekwa sawa, maduka yote sasa yanaenda kufunguliwa pale.
Wewe umesema nyinyi hamna haja, hampendi kufunga maduka na mnapenda kuendelea na biashara. Wakati mnaendelea kuzungumza na serikali, kwa nini msifungue maduka?
Sasa kuna kuto kuridhishwa na watu binafsi, sio wote. Ndio maana umeona kuna baadhi ya watu walifungua, lakini kuna watu hawakuridhishwa. Sasa kuto kuridhishwa na watu wengi, ndio maana yake leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha huu wito, watu wamekuja tena wakijua kwamba leo kuna makubwa zaidi anaenda kusema. Kwa hiyo
Wito wako kwa wabunge ambao ndio wanatunga hizi sheria ambazo mwisho wa siku sasa hivi inaonekana zinakuwa kandamizi mpaka zinaleta mambo ya migogoro.
kikubwa ni kwamba hizi sheria kwanza tunatakiwa, hizi sheria nyingi sana tunazichukua kwenye sheria za watu. Mostly tunachukua kwenye hizi common laws. Unapotengeneza sheria lazima uangalie mazingira ulionayo. Ndio maana nilikuwa nakwambia leo hii unatengeneza unasema ili mtu asajiliwe VAT anatakiwa afike mauzo ya milioni 100. Ukiangalia sheria ya TRA kwenye kutoza kodi binafsi inasema kuna makundi mawili. Kuna kundi la wafanyabiashara ambao hawajafika mauzo ya milioni 100, hao ni wafanyabiashara wadogo. Lakini kuna kundi la wafanyabiashara waliofika milioni 100. Wale maana yake wanachukuliwa kama ni wafanyabiashara wakubwa, hivyo wasajiliwe VAT. Matakwa ya kisheria yanawataka watunze kumbukumbu. Sasa kama wanatakiwa kutunza kumbukumbu, maana yake ile milioni 100 sisi tunaweka faida asilimia 10 mpaka 12. Mtu anayeuza milioni 100 kwa mwaka, maana yake anapata faida milioni 12 kwa mwaka, anapata faida milioni 1 kwa mwezi. Mimi na faida milioni 1 kwa mwezi, unaniambia ni ajili muhasibu, bado sijalipa kodi. Kuna tozo zaidi ya 13 zingine ukiacha kodi ya TRA. Bado hapo nitakao mimi mwenyewe ni ile natakiwa kulipa wafanyakazi, natakiwa kufanya mambo mengi, kodi ya pango ni kubwa TRA. Analipaje huyo mtu? Na bado unakuja kumletea tena sheria ambayo ina expense nature. Hiyo sheria ina asili tena ya kuletea gharama. Kwa sababu ukisema tufanye warehouse registration, kitu ambacho mimi najua watu wengi wanakataa pia kwenye warehouse registration, uliuliza swali nilisahau kwambia, ni kwa sababu tayari hapo kuna returns tena. Hapo unatakiwa ulipe tena kodi ya pango, sababu una warehouse utamlipa mwenye jengo, maana yake hapo kuna withholding tax unatakiwa pia ulipe. Hiyo kitu inawatisha wafanyabiashara kwa wengi ni wadogo. Mimi Vunja Bei naweza kulipa kiukweli, naweza kulipa, lakini walio wengi wao hawawezi. Kwa hiyo ndio maana wanataka serikali iwasaidie, iweje vitu rafiki, basi watu watafanya. Watu wanataka kulipa kodi, nikwambie ukweli, hakuna mtu hapo unapozungumza anayekataa kulipa kodi yake, ila tu wanataka mazingira rafiki, na hakuna mtu anayetaka kushindana na serikali. Ndio maana akisema njooni, watu wamekuja na sura za watu hapa wote. Sasa hizi unaona kwa nini maduka kule hayajafunguliwa? Mimi naamini watu wengi hawajafungua maduka kwa sababu wanataka kuja kumsikiza waziri mkuu hapa, kwa sababu wenye maduka wapo watu wameshika funguo, sasa hawezi kufungua duka kule na yeye yuko hapa. Kwa hiyo waziri mkuu akimaliza kuongea hapa ni kwenda kufungua duka.
Kama mtakubali.
Fredi, naitwa Ahmed Juma wa Radio Deutsche Welle.
Tutakubaliana kwa tusikubaliane.
Napenda kufahamu labda.
Inatosha bwana nani.
Zungumza.
Hata maji hamna.
Zungumza, maji.